Okay, but oops. Good morning, you guys. It's a weekend. Leo ni Jumamosi ya weekend and I'm glad I'm making these videos. Yeah. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, nakushukuru sana kwa kutembelea chaneli yangu na kuangalia video hii. Thank you for passing by. Please, ukiweza unaweza ukasubscribe, like, comment and share ili kunisupport. Yeah. So today I'm glad to do this video. It's so exciting. Yeah. It's another vlog of my life. I enjoy making lifestyle video. Yeah. Leo sina popote, hatuendi popote guys. We are here. Tuko hapa tu nyumbani, tutafanya shughuli tu hapa za nyumbani. Actually niliamka kwa kuchelewa sana kwa sababu jana nilichelewa kulala. Yes, nilichelewa kulala, so nimechelewa kuamka pia. Kwa nimeamka nikafanya tu usafi hapa ndani kama kudekideki kusafisha hivyo. So guys, I think about eating this for breakfast ikiwa ni saa 3 asubuhi. These are cornflakes. I really like them. Ni ile chakula ambayo ni ya faster faster, hata nikirudi safari zangu sina chakula ndani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najitahidi sana nikiwa napika niache chakula kwa ajili ya kula kesho, kwa sababu ni kavivu kidogo. So cornflakes hizi cornflakes nimetaja vizuri? Okay. Cornflakes help me a lot. It's a day saver. Nikiwa sijapika, you need to have milk in your house, just like me in my small house. Yeah, unahitaji kuwa na maziwa, then you can use this. Jilambe ni very nice to have them inside the house. Then I have eggs there, so I guess I'm okay. Nitakuwa tu sawa. So stay with me and spend the weekend with me. I'm trying to do this vlog of 2 days, Jumamosi na Jumapili, kwa sababu actually niko busy sana, niko tight sana. So while I'm trying to be consistent on my channel and uploading, I'm trying very hard to put a video every weekend. Kama nikishuti Jumamosi, then Jumapili naipandisha. Hivyo ndo maana leo najitahidi sana ni shoot 2 days vlog. So this is a good morning of Jumamosi and we are starting vlogging. Yeah, I'm so glad. Asante kwa mnaonisupport kwa kuangalia kila siku channel yangu na kuangalia video. It's kinda confusing because kwenye my short zangu wanaweka sana video za acting. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kidogo bado inanipa shida kudetermine what my viewers or my subscribers like the most, kwa sababu yani ninaona kama vile nikiweka shorts za kuigiza vichekesho chekesho sijui nini, I don't know ni kwa sababu ni short au ni kwa sababu ni kuigiza, tofauti na nikiweka lifestyle vlogs and talk videos in long videos. So I'm trying to figure out what can I do to make it nice and work for me, because I want you guys to enjoy my videos a lot. So nitakuwa nikichanganya changanya. Ukienda kwenye short zangu utakuta comedy, utakuta acting, so na pia utakuta short ambazo learning shorts, labda nimekaa naelezea kitu, faida za kitu fulani, au sometimes utakuta short of my lifestyle, ile video long ambayo nimeifanya kwa ajili ya kuupload video ndefu, utaikuta kwenye short ikiwa imekatwa kidogo. Yeah. So nina nguo kidogo chafu za kufua, I guess nitaanza nazo as we are spend the weekend at home. So ziko bafuni, napenda kufulia bafuni nikitoka Naenda tu kuanika sasa. Naenda kufua, nikirudi tutaendelea. You guys stay there. See? Si nyingi sana. So guys, kwa kufua mimi napenda kutumia this soap. Hii sabuni ya unga nzuri sana, ina harufu nzuri, hata ukifua nguo inabaki inanukia, yaani mpaka unaenda kuiweka kwenye kabati wakati umeikunja, still bado inakuwa na kaharufu. This Marhaba, this is this sabuni ambayo natumia, lakini pia napenda kuchanganya na sabuni ya unga ya, I mean sabuni ya kipande. And for sabuni ya kipande napenda kutumia pia hiyo hiyo Marhaba. Ina povu jingi na inatoa harufu nzuri sana. So sabuni kidogo, clean. This Marhaba, this Marhaba, this one Marhaba too. I forgot the scissor. Bandika maji ya kuoga hapa. And I'm going to prepare something to eat. This is the tools.
Little longer than a few minutes later.
So hey you, nimemaliza kula. Punguza kidogo. Nimemaliza kula hapa. As you saw, nilitengeneza tu simple food. Actually muda ulikuwa umeenda. Yes, sikujua kama ningefua kwa muda mrefu na nimechelewa kwa sababu nje kuna watu wengi wamefua, so kamba ilikuwa haitoshei, so I just need to adjust other clothes, people's clothes, so that I can get a place where nitaanika nguo zangu. So nikatengeneza hapa cornflakes with maziwa pamoja na chai ambayo niliweka tu mdalasini na iliki na sukari, na kwenye cornflakes nikatia asali a little bit, just a little bit. I love asali. Yeah. So I'm full. Na sasa hivi ni saa ngapi? Saa 7 mchana. I think sijui kama nitakula lunch kwa sababu nimechelewa kula chai ya saa 6. Shush. So kuna hii kampeni ambayo tunafanya mimi na darasa langu. So hii kampeni ambayo tunafanya mimi na darasa langu ambayo tumeipa title ya tunawajali na kuwathamini watoto yatima. So walinipa kazi ya nipo navaa socks. So nasikia baridi, Iringa. Yeah. Kwa walinipa hii kazi ya kuandaa proposal. Nachukia kufanya kazi weekend, lakini I have no choice then. So I definitely have no choice but to do it. So I'll be staying here, guys, to complete that work.
Nisiwa disappoint watu. Kiaminiwa, aminika. Nafikiri hii vlog itakuwa ni ya siku mbili as we are spending the weekend with me. We are spending the weekend together. Sijui nitapata muda wa kuupload saa ngapi, maybe Jumapili jioni. I will make sure kwamba nitaedit mapema so you guys can 2 days vlog. Jumamosi na Jumapili. It's kinda ni kama ngumu kwa sababu sijaifanya vlog ya 2 days. So this is the first time that I'm doing a 2 days vlog. Okay. Well, let me show you how I look today. Okay. Let me show you guys. I'm wearing this a simple tight here, a simple tight black there, and this from Mtumba. Yeah, from Mtumba. From Mtumba, this one. Hivi nilinunua Mtumbani, sikumbuki kama nilinunua Mtumbani au wapi, but no, sikununua Mtumbani, ni ya dukani. Nzuri, simple and soft, comfortable wearing at home, and I'm also smelling good. Mimi ni mtu ambaye napenda kusmell nice even if I'm just staying at home. Muda wote napenda niwe nanukia vizuri, and that is elegant people must be. Smelling nice. A self-love is starting from you first. The way you care about yourself, then. So I'm going to work on that. Oops. Kata nyaya. Okay. Tusielewe nikae vipi. There. Sijui niwe naongea au nifanyeje, I don't know. Ooh. So I was watching this lady here. What's her name again? Nanka. Maureen. She's Maureen, but she's using Nanka. She's from Kenya. Let me show you guys. Watching, I don't know if you can see that. Nanka. This is my favorite person on YouTube. I started watching her ever since she started doing making videos on YouTube. She's so nice. Napenda anavyoongea. She's comfortable. She's relaxing. And another person I like on YouTube, it's Wabosha Maxine. They're all from Kenya, exactly. I don't know. Sijui ni kwa sababu Tanzania hakuna mtu anayefanya vlogs or making videos on YouTube. That's why I started. I'm from Tanzania and I'm making videos on YouTube. I started the channel of making videos on YouTube. Yeah. So guys, nimemaliza kufanya ile kazi nilikuwa nafanya hapa, and I'm so glad I did. Sijaangusha. I'm so glad I did. So sasa ni saa ngapi? Saa 9, 10 kasoro. Toka saa 7, saa 8, saa 9.
Nimefanya hii kazi almost 1 hour and a half and I'm so glad I did finish. Ngoja nitafute chakula sasa. Nitafute chakula nile. Your girl is here. Sijui, sijaifuatilia kama kuna mtu anayefanya vlog kutoka Tanzania. Sijui. Sijui, and I'll be glad. I'll be very glad, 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 glad to be the first person to do vlog in Tanzania. I'm so glad, I'm so glad, super glad. And this is for you. Good morning, you guys. I'm so glad I have made it to do a vlog for two, which is spend a weekend with me. Super excited. How are you guys? Mmeamkaje? Mko salama? Hamjambo? Na hapa nimeamka, ni Jumapili kama kawaida. Mimi siwezi kulala Jumapili nyumbani, siwezi kufua Jumapili. Mchungaji wangu, yaani yeye akihubiri tu anakuambia usimpe shetani nafasi. Jumapili sio siku ya kufua, Jumapili sio siku ya kulala, Jumapili sio siku ya kupumzika. Tuna spend almost a whole day chatting with phone, but God just need 5 to 3 hours. Really? Nilale? Siwezi. So it's a beautiful morning, beautiful Sunday. We are going to church. Yes, spend a weekend with me. This is my weekend. How about yours? Sijafanya mambo mengi kichwani. I just put this on. Natamani hizi nywele nizifumue leo. Guess nitajua cha kufanya hapo baadaye nikirudi. Na sijafanya makeup wala chochote. I just put this lip gloss on, which is Vaseline, which is this one. Let's move to the right because this way doesn't have that much light. Yeah. So this one, a Vaseline lip gloss. This is very nice. Nafanya tu lips yangu kuwa smooth na isiweze kupasuka pasuka. Although kitu kingine nilichogundua kutumia Vaseline lip gloss inakufanya mdomo wako unakuwa pinki fulani hivi. That's the power of using magic lip gloss of Vaseline. Vaseline? Vaseline, yes, correct. Yo, we are going to church. Nishakula, so let's go, guys. I won't be vlogging in church because the last time nimerekodi people were like, although inaruhusiwa kanisani kwetu kuchukua simu na kuchukua kwa sababu mhubiri anaweza kama amehubiri vizuri na umependa kile kipengele, you just grab your phone and record, shoot the video. Sidhani kama naweza kufanya hivyo. Kama mtu umependa praise team inavyoperform, inavyocheza, yes, nimebandika tips. That's why I'm showing. No, I'm not showing you purpose. Okay. Kama kuna mwimbaji ameimbisha vizuri au the whole team wanachezaje pale juu umependa, unaruhusiwa kurekodi. So yeah. Ngoja nionyeshe what I'm wearing. Niko simple simple leo. Actually hata hizi nguo nilizozivaa leo sijazivaa kitambo na sipendi kuzivaa kwa sababu zinanifanya nazidi kuonekana kadogo dogo ukizingatia kamwili kangu kalivyo. Girl, girl, girl. Nina kamwili kadogo, kwa hiyo na hizi nguo nilizovaa leo nimezidi kuonekana kadogo. So let me show you guys what I'm wearing today, the outfit. I'm not sure if you are seeing, and I'm wearing this shoes here. Ooh. Let's see, I want to make you see the whole outfit. Let's see. There.
Church wearing, yeah. I'm wearing these shoes. Makes possible, right? So that's it. This is let's see. Mbona kwa nini siipendi nguo? Naifanya muone. Kwa hiyo ni hapa nimevaa tu hichi ni kitenge ambacho nilishona na mtu, tulinunua na mtu, tulinunua kitenge watu wawili, me and my friend, ambaye akapata shati na gauni na mimi nikapata shati na gauni lipo pale. Maybe I will wear someday. So there, na nitawakumbusha kwamba lile gauni nitakalolivaa ni kutoka kwenye hichi kishati hapa. So let's go to church, guys. See you when I will be back at home. Ciao.
Hours later.
Hey guys, so we are back at home from church. Ngoja nitoe. Nimechoka, nimechoka kuvaa viatu. Yaani vifue kwanza. Okay guys, these are the shoes. These are the shoes I was wearing the whole day at church. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 8 ndo nimerudi kutoka saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi saa 8 ndo narudi nyumbani, and I'm so so starving, so starving. These are the shoes. Ninachokipenda hichi kiatu ni kwa sababu ni kizuri, kwa sababu it's comfortable, hakikufanyi ukadenga denga. Ngoja nikae vizuri. Hakikufanyi ukakosa balance ya kutembea, ni kizuri. So as an elegant lady, elegant woman, you must have, this is a must have shoes if you are an elegant person. So let's grab a thing to eat. Niliacha maji ya moto humu ambayo nita mix na maziwa ya unga ili nipate maziwa, then I will add cornflakes. This. So guys, the food is ready. Let us eat. Just moving around a bit. Yeah, I'm having cornflakes. This, as I told you before, this for me, hii ni lifesaver. Agree or disagree, don't mind. Nilifua jana ndo nimeanua hapo, nimerudi kanisani nikaanua. So in this nimeweka asali na a little bit of sugar. So this is how it's look. Enjoy the meal, guys. They're so sweet, very sweet, definitely. Ratiba yangu ya sasa hivi saa 8 hii, sina saa guys, so naangalia kwenye ka small phone. Nina plani kuonana na mwenyekiti wa mtaa leo kwa sababu nataka barua ya utambulisho. Kuna kitu nafuatilia, kikikamilika nitawaambia, since I had decided to share my life with you guys, so stay tuned, nitawaambia nafuatilia nini. Lakini leo nimepata call, nilikuwa na muinda kwa sababu at once walikuwa wanakaa sehemu ofisi yao, lakini ikashift from somewhere else and sikuwa na idea wamehamia wapi. Nimepata msaada wa mabodaboda na madereva bajaji, ndio wanajua a lot of places actually. Nilikuwa nikimtafuta sana kwa simu bila mafanikio, ila leo kanitafuta mwenyewe na nikamwelekeza kwamba Nina shida naye, akaniambia atakuwa around saa 9, so nitatoka kwa ajili ya kwenda kuonana na mwenyekiti after this.